Hata lini utanificha uso wako?
Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu?
Ee Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti.
Adui yangu asije akasema, "Nimemshinda," watesi wangu wasifurahi wanaponiangusha.
Nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako.
Naam, nimwimbie Bwana, kwa kuwa amenitendea kwa karimu. Amen.
Tukae tafadhali. Tumsifu Mungu wetu kwa wimbo namba ya 390.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Na 392 vitabu vya Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ndiye mwenye kusifiwa sana. Ufalme wako Bwana, Mwana na Roho Mtakatifu. Aya yetu.
Nawasalimuni nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu kutoka Mathayo 27 mstari wa 24 na wa 25. Mathayo 27, 24, 25. Niwatangulie kusoma katika jina la Yesu. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji, akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, "Mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe." Watu wote wakajibu wakasema.
Damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Ee Bwana.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
Wana wako tunakuinua, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Yahweh, Yahweh, Yahweh pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
Weka mikono juu namna hii. Wote kanisa, mpaka gorofani. We. Weka juu, weka juu. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea.
Pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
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 Kama una kitambaa shika namna hii. Shika kitambaa namna hii. Shika. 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 Kama una kitambaa namna hii. Moja, mbili, tatu. Haya twende. Zungusha, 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 zungusha. Haleluya. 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 Weka.
Nidhamu ina tafsiri ya adabu ama kujizuia, kufanya ya kupasayo na kujizuia kufanya yasiyokupasa kufanya. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio nini? Kufanya ya kupasayo na kujizuia kufanya yasiyokupasa. Mtoto mwenye nidhamu ama mwanafunzi mwenye nidhamu, kuna mambo anayoyafanya, alafu kuna mambo ukifanya automatically umejizuia kufanya mengine. Haleluya, haleluya. Yaani ukija kanisani automatically umejizuia kuwa nyumbani. Tunaelewana? Yaani ukija Evening Glory automatically umejizuia kwenda. Mwambie jirani yako, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni kwa habari ya nidhamu. Nidhamu ni nguvu ya ndani ama ni ule msukumo wa ndani unaomsukuma mtu fulani kufanya mambo kwa wakati. Hebu sema kwa wakati, sema kwa umakini, sema kwa usahihi, kwa malengo maalum na kufuata kanuni hizi mara kwa mara. Sema mara kwa mara, ili kumwezesha kufikia malengo aliyojipangia mtu. Yaani ukiwa na lengo fulani ukaanza kufanya kwa umakini, kwa usahihi na kwa wakati, mara kwa mara. Swahili ni kigumu kidogo. Consistently, ukifanya mara kwa mara unafikia yale malengo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sasa hivi wanapambana na kuondoa vitambi. Angalia jirani yako. Tatizo kubwa ni hiyo nidhamu ya diet na mazoezi. Wenye vitambi, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo popote unapokwama kwenye jambo lolote kwenye maisha, chungulia nidhamu imekaaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kwa habari ya uchumi, ni muhimu kujenga nidhamu ya fedha kwenye mapato na matumizi. Kujenga nidhamu kwa lugha hii sasa, maana yake ni kujenga tabia njema. Mshtue jirani yako, mwambie uwe na tabia njema kwenye hela na kwenye muda. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo mazuri siku zote yamechochewa na nidhamu. Matokeo mazuri hayatenganishwi na nini? Na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa tuanze na nidhamu ya muda haraka haraka kidogo. Tuanze na nidhamu ya nini? Kila kitu kimefungwa kwenye muda. Tunakubaliana hilo? Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1, wote tunakumbuka, si ndio? Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, si ndio mpendwa? Kuna wakati wa kucheka na wakati, sema unayokumbuka, kuna wakati wa na wakati wa, kuna wakati wa na kuna wakati wa, na leo kuna sadaka ya mavuno. Kuna wakati wa. Sasa kila kitu kinachotokea duniani kimefungwa kwenye muda. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tukianza kuandikisha wanafunzi wa chekechea, halafu katikati ya wale wanafunzi wa chekechea tukamwona Mbasha amevaa naye kaptula na shati na uligo mrefu, tutagundua nini hapo? Si ndio? Aidha yeye au waliompeleka, si ndio? Na yeye kukubali. Kwa sababu gani? Swali kubwa litakuwa kwenye muda. Muda wa kufanya hayo umeshapita. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila kitu kama kimefungwa kwenye muda, ni muhimu sana kuutunza huu muda, kwa sababu hii ni rasilimali muhimu sana duniani na katika maisha tulionayo. Muulize jirani yako, umesikia mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Na Waingereza waliwahi kusema time is, kisa kichwa nilikwambia jirani asijue kama hujui Kiingereza. Time is what? Time is money. Kwa tafsiri ya kwamba ukiutumia muda vizuri utakuzalishia. Ukiutumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia pia inatuasa kuukomboa wakati. Kitabu cha Efeso 5 Ukisoma kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 17, napenda tu kipengele kimoja pale, mkiukomboa, kwa maana zamani hizi ni zamani za. Kinachokombolewa ni kile kinachoweza kikaibiwa, ama kile kinachoweza kikatekwa, ama kile kinachoweza kikawekwa rehani. Bwana Yesu asifiwe. Walioajiriwa tupungiane mkono namna hii popote pale. Hawa kwa lugha nyepesi wameuza muda wao kwa huyo wanayemuita bosi. Hello? Na wanapolipwa mshahara mwisho wa mwezi, kinacholipwa ni ule muda uliowauzia. Ndio maana sheria za kazi zinasema usipokuwepo kazini siku 5 bila kutoa taarifa umejifukuzisha, si ndio? Kwa nini? Hatuoni tena muda wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Sasa mambo ya msingi ya kuzingatia katika kujenga nidhamu ya muda. Jambo la kwanza la msingi, ufahamu mgawanyo wa 8 8 8. Siku ina masaa mangapi? 24, si ndio wapendwa? Wapendwa, sihubiri leo, nafundisha. Haleluya. Mwambie jirani yako kaa kama mwanafunzi uelewe. Siku ina masaa 24 yenye mgawanyo wa 8 8 8. 8 mara 3 ni ngapi? 24, si ndio? Kwa lugha nyepesi tunashauriwa na wataalamu ya kwamba masaa 8 yatumie kuzalisha. Mwambie jirani yako zalisha kwenye masaa 8. Masaa 8 ya pili yatumie kwenye mambo binafsi. Mambo binafsi na ya kijamii. Na mambo ya nini? Ya kijamii. Sasa mambo binafsi ni kama kuoga, kula na nini tena? Na hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Lakini masaa 8 ya tatu fanyeje? Lala. Mwambie jirani yako lala. Sasa swali jepesi ni kwamba katika masaa 24 ya siku wewe unatumia masaa mangapi kuzalisha? Na masaa 8 yaliyokuwa ya mambo binafsi na mambo ya kijamii, wewe unatumia mangapi? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ukizingatia huu mgawanyo, mwambie jirani yako utakuwa na afya njema na uzalishaji bora. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikae hapa. Lakini jambo la msingi hili hapa, fahamu wezi wa muda wako. Mwambie jirani yako jua wezi wa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni swali la msingi sana kujiuliza kwamba ni kitu gani kinachokupotezea muda? Nani mwizi wa muda wako? Hello? Muulize jirani yako, nani mwizi wa muda wako? Wengine mwizi wa muda wao ni simu. Halo? Akifanya hivi, akiwa ana nini tunaita bando, makosa. Simu. Kati ya mwizi anayeongoza kwenye kizazi hiki kuibia wapendwa wengi muda ni nani? Simu. Aangalie cha huyu, atoke Facebook aingie WhatsApp, atoke WhatsApp aingie wapi? Instagram, atoke Instagram aingie wapi? Wapi? Huko huko TikTok. Mpaka na wazee sasa hivi na vipara vyao wako TikTok. Na sasa hawajui jinsi ya kwenda live. Unakuta anafanya fanya hivi, kumbe ndio yuko live. Mwambie jirani yako uko live. Nini kinakuibia muda wako? Kumbuka, time is money, muda ni mali. Usipoutumia vizuri, manake umeingiza hasara. Nini kinakuibia muda wako? Wengine tamthilia. Halo? Wako radhi wasile nyama mwezi mzima, lakini hicho kifurushi king'amuzi kilipiwe. Angalia huyo mama jirani yako, anajua ratiba kuanzia ya saa 12 mpaka ya saa ngapi? Wasikilize watu wako mchungaji.
Sasa hivi ni tufani, sasa hivi ni anajua, anaangalia tamthilia, akimaliza anaangalia na marudio. Halo, nini kinakuibia muda wako? Kwa wanaume mpira, wengine mpira, timu zinacheza hajui hata majina ya wachezaji, yupo pale. We Aston Villa unaijulia wapi? Kama sio mpira kwenye TV, kwenye simu. Vipi Pacome bado yupo? Vipi Kamara? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Muhimu kawajua wezi wa muda wako. Wengine ni story, wengine ni vijiwe vya kahawa, wengine ni umbe. Friji haligandishi. Ukipokea lolote hapa saizi unasubiri ibada iishe uende mtaa wa pili, ukiambiwa leo Kraison katoa shukrani ya kuzaliwa, na yule mchungaji mzee akatuchapa kwamba tunakumbuka keki, hatukumbuki chochote. Kisichokuzalishia pesa kinakupotezea pesa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine la msingi, weka vipaumbele kwenye mipango yako. Mwambie jirani yako, weka vipaumbele. Weka nini wapendwa? Kwa maana ya kwamba ni kweli una mambo mengi ya kufanya. Ni mambo mengi unayo ya kufanya. Kuna kulipa ada, kuna kujenga, kuna kununua kiwanja, kuna sijui wakwe, sijui kuna nini. Lakini mambo haya yote ili uweze kuyakamilisha, ni muhimu ukawa una tabia ya kuweka vipaumbele. Haleluya, haleluya. Kwamba kipaumbele maana hiki kitaanza, kingine kita. Hii ndio tafsiri ya kuweka nini? Vipaumbele. Muda hauruhusu. Siku KingerekaParish mkiamua kuweka projekta au skrini za ukutani, tutakuwa tunarusha tufundishane jinsi ya kuweka nini, kwamba kuna vitu vya lazima na vya haraka. Jedwali la kwanza. Jedwali la pili, kuna vitu vya lazima lakini si vya haraka. Halo, sema jedwali la pili. Jedwali la tatu, kuna vitu si vya lazima na havina haraka. Halo, na jedwali la nne ni katafute. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako homework. Sasa kwenye kupanga mambo yako unaangalia kipi ni cha lazima na ni cha haraka, hicho kinapaswa kuwa cha kwanza. Kuna kingine ni cha lazima hakina haraka, hicho kinapaswa kusubiri. Kuna kingine si cha lazima ila ni cha muhimu, kinafuatia pale. Kwa sababu mfano unataka kufuga kuku, wakati huo unataka kufuga samaki. Labda ni hii miradi miwili, hujui uanze na upi. Kitaalamu mimi nitakushauri anza na kuku. Halo? Kwa nini uanze na kuku? Kwa sababu mavi ya kuku ni chakula cha si maisha. Kwa mbili kwa mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna jambo ungeanza nalo. Halo? Unataka kufuga na wakati huo huo unataka kulima. Kipi kianze, kipi kifuate? Na nikumbusha tukiwa darasa la pili tukiimba orodha. Tukishafika orodha ya 7 yalikuwa ni haya yanaanza. Mbele wanasema 7 mara 1 7, 7 mara 2. Wasiojua orodha tulikuwa tunakaa wapi? Sisi tulikuwa tunachangia tu ile bezi. Kila lengo unaloliweka hakikisha umeliwekea muda wa utekelezaji. Mwambie jirani yako muda wa utekelezaji. Usituambie tu una mpango wa kufungua duka, una mpango wa kununua kiwanja, una mpango wa kulipa ada. Kila mpango ili utekelezeke, hakikisha umewekea nini? Muda wa utekelezaji, kwamba ndani ya kipindi cha miezi 3 kuanzia mwezi fulani hadi mwezi fulani nataka niwe nimekamilisha jambo fulani. Kwa nini? Tumesoma pale Pasipo maono watu huacha kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, upo mpaka hapo? Jambo lingine la msingi hapo kwenye muda, changamkia fursa kwa wakati. Changamkia fursa kwa... Kuna fursa zingine zinakuja na kutoweka. Ukiona fursa ichangamkie kwa wakati, sio kwa papara. Nimesema kwa nini? Nimesema kwa nini? Nimesema kwa nini? Kwa wakati. Fursa nyingine ni sawasawa na unaanza biashara, unasikia biashara ya urembo wa Christmas inalipa. Wewe umeambiwa hivyo na huu ni mwezi wa ngapi? Wa 8. Unasema ngoja nione kwanza. Kweli inafika mwezi wa 12 zile nyimbo zinaanza kupigwa, jingle bell, jingle, unasema ni kweli. Unauliza una hela, agiza mzigo China. Unaagiza mzigo China wa mapambo ya Krismasi, yanafika Januari tarehe 19. Umesikia sanitizer zililipa sana wakati wa corona, wewe unatengeneza leo. Bwana Yesu asifiwe. Fursa zingine zinatakiwa kuchangamkiwa kabla hazijapotea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Matajiri, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine, epuka uvivu. Mwambie jirani yako, epuka uvivu. Kitabu kile cha Mithali 6:9 anasema hivi, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 19:15 anasema hivi, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Jamani, nazungumzia habari ya kukomboa wakati. Halo? Mwambie jirani yako, punguza kulala. Na hii kulala hapa sio kulala tu ya usingizi wa kawaida, hiyo nayo ipunguze. Halo? Kuna kule kulala kimawazo, kulala kifikra, kimtazamo. Unakuta mtu ana ujuzi wa kufanya jambo fulani likampatia pesa. Halo? Lakini pamoja na kwamba ana ujuzi huo, hautumii, kalala. Halo? Kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Unalalamika gharama za sokoni zimepanda, mboga na viungo sijui zimefanyaje, zimepanda. Hapo nyumbani una maua, unakumbuka kumwagilia, ila huwazi kuotesha mboga. Kama umeweza kutunza maua, una uwezo wa kutunza Chinese. Inategemea na kiwango chako cha usingizi. Angalia jirani yako. Kama umeweza kufuga hao kuku 4, unaweza kufuga 50. Kwa sababu formula ni hiyo hiyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka nihamie kwenye nidhamu ya fedha. Nidhamu ya nini wapendwa? Nidhamu ya fedha. Kwa nini nataka kuzungumza kwa habari ya nidhamu ya fedha? Kumbuka, watu wengi sio kwamba hawatengenezi hela. Wanatengeneza hela, ila tatizo liko hapa kwenye nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utajiri haiangalii unaingiza kiasi kingi kwa kiwango gani. Utajiri unaangalia nidhamu baada ya kupata. Tofauti mojawapo kati ya tajiri na maskini iko hapa kwenye nidhamu. Mwambie jirani yako nidhamu. Kwa nini? Okay, Mungu alinipa neema ya kuandika kitabu, nilikwambia last week. Kitabu niliandika mwaka jana cha Mkristo na mafanikio ya kiuchumi. Sawa. Nakala leo nimefanikiwa kuja nazo chache, anazo Mzee Ndosa. Bei ya chini ni 10,000, ya juu utajikadiria mwenyewe. Siri mojawapo inasema hivi, matumizi yana tabia ya kukua yakifuata kipato. Ndio maana mwenye mshahara wa 100,000 analalamika, na mwenye mshahara wa 1,000,000 naye anayelalamika akiwa na mshahara wa 1,000,000 Hata siku akifikisha mshahara wa milioni 10 atafanyaje tena? Kwa nini? Matumizi yana tabia ya kukua ili kufuata nini? Kipato. Halo? Kama unatengeneza shilingi 100,000 kwa mwezi, matumizi yatatulia pale kwenye ile laki na malalamiko kidogo. Halo? Unasema kabisa siku nikianza kuingiza 500,000 mimi mambo yangu yatakuwa, Waswahili wanasema mswano. Siku ukifika 500,000 na matumizi nayo yanaambizana. Hey, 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 hey. Ameshaongeza huku na yenyewe yanafanyeje? Kwa hiyo malalamiko uliokuwa nayo kwenye 100,000 ni hayo hayo utakuwa nayo kwenye 500,000. Geukie jirani yako. Ulipokuwa na 100,000 ulikuwa unajipaka baby care. Ulipofika 500,000 ukasema haya ni mafuta ya watoto. Geukie jirani yako. Kama ni mwanamke muulize, ulipokuwa na hela ndogo ulikuwa una nani hivi? Na malalamiko ni yale yale. Ukienda Maimoria kuna kiatu cha kuanzia shilingi 5,000. Kwa ujumla bei ya viatu inaanzia 1,000 mpaka shilingi milioni kadhaa, si ndio? Kwa hiyo kipato kikiongezeka, matumizi nayo yana tabia ya kufanyeje wapendwa? Sasa unahitaji kuwa na akili na nidhamu ya namna gani? Uwe na nidhamu ya kutunza kwamba japokuwa kipato kimeongezeka, matumizi yabaki. Uliza jirani yako, unaweza? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, hiki kitabu ni kitoe sadaka kwako. Mkristo na mafanikio ya kiuchumi. Haya, tuendelee sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu ya fedha. Sasa tabia za kuepuka. Mwambie jirani yako tabia za kuepuka. Mshtue jirani yako, mwambie tabia za kuepuka zinazopoteza pesa. Kwa lugha nyingine, utovu wa nidhamu wa pesa. Utovu wa nidhamu wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 1, twende chap chap. Namba 1, chap chap. Epuka mikopo isiyo ya lazima. Angalia jirani yako, muulize una mikopo kiasi gani? Halo? Punga mkono wako namna hii kama una madeni mengi. Kuna mtu anadaiwa na benki, anadaiwa na Songesha, nipige tafu, nivushe, nini tena? Sakosi, bado kuna wale wakausha. Unajua kuna vitu vingine unatakiwa uelewe tu kwa lugha ya kawaida tu. Hahitaji elimu ya darasa la 7. Mkopo wenyewe unaitwa kausha. Yaani utakukausha hela, makochi, sabufa mpaka na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi kumekuwa na wimbi la makampuni mengi yanayokopesha, si ndio? Mpaka mengine yanakopesha mtandaoni, si ndio? Na vigezo na masharti vya kukopeshwa siku hizi vimepungua. Unaambiwa NIDA yako tu. Kumbe kupitia NIDA yako tutajua na watu uliowasajili. Ukichelewesha mkopo wote tunatumiwaga message. Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako acha kukopa kopa. Sasa ni muhimu kutokuingia kwenye hii addiction, kwenye huu uraibu. Na watu wengi wamekuwa ni uraibu. Uraibu ni Kiswahili? Addiction. Yaani wameingia kwenye ulevi wa kukopa kopa. Halo? Yaani akisikia kuna mkopo, anachoangalia ni anaweza kukopa? Haangalii sababu ya kukopa, anaangalia kama ana vigezo. Halo?
Hivyo umaskini wako utakujia ghafla. Mwambie jirani yako ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitaalam mkopo unachukuliwa wakati mhusika ana uhakika. Hebu sema una uhakika. Mwambie jirani yako chukua mkopo ukiwa na uhakika wa namna zaidi ya moja ya kurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama namna yako ya kurudisha mkopo ni hii moja, achana na huo mkopo. Ikiwezekana. Mwambie jirani yako ikiwezekana. Isipokuwa wale wenye vipato endelevu vyenye uhakika. Lakini wewe unayesema kwamba nikivuna ndo nitalipa, umeongea na malaika wa mvua. Hivyo makochi yako yatachukuliwa ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia usikope kuliko uwezo wa kulipa. Mwambie jirani yako utaitesa familia. Bwana Yesu asifiwe. Tabia nyingine inayopoteza pesa ni ya kutokutenga pesa kwenye makundi maalum. Kutokutenga pesa kwenye nini, wapendwa? Epuka kukusanya pesa zako zote sehemu moja. Ni muhimu sasa ukajua kwamba kwenye kundi moja usiweke hela ya ada na hela ya kununulia nyanya. Unaelewa mfano? Yaani usiweke hela ya, yaani kwa lugha nyingine usiweke rejesho na hela ya shopping pamoja. Amin, amin nakwambia rejesho utalinunulia wigi. Sasa ni muhimu ukawa na makundi. Mfano kundi la akiba, sema akiba. Kundi la fedha za matumizi ya nyumbani, kundi la fedha ya maendeleo na kundi la fedha ya sadaka. Sema sadaka. Wakristo wengi wako bize Jumamosi jioni kutafuta chenji ili wapate sadaka, na wengine ni Jumapili asubuhi ndo wanatafuta nini? Halo? Kikanuni sadaka inaandaliwa. Mwambie jirani yako, mpige kipepsi, mwambie andaa sadaka mapema. Hasa kwa wale ambao labda wafanyakazi, niwape ushauri huu utakusaidia. Unapopokea mshahara wako, tenga fedha yako, sawa? Fedha ya sadaka kwa kipindi cha mwezi mzima labda ni shilingi elfu ngapi kwa mfano? 50 kwa mfano, au 20 kwa mfano. Iweke mahali pake. Kama ni chenji za 5,000 5,000, nenda kaitafute mapema. Unaweka kwenye bahasha. Ukiweka kwenye bahasha, una uhakika hela ya sadaka ninayo. Bora ukaishiwa wewe, lakini usiishiwe sadaka. Mnanielewa? Na ni utovu wa nidhamu kusema sina hela hata ya. Maana yake nini? Kwenye akili yako wewe, hela ndogo kabisa ni nini? Sadaka. Mwambie jirani yako pole. Sasa itenge mapema. Mimi ninaweza nikaishiwa hela mfukoni, lakini haimaanishi sina sadaka. Sadaka nayo kwa sababu gani? Imetengwa kabla ya mwezi. Sadaka ya mwezi mzima imetengwa. Muulize jirani yako, umeelewa? Sasa wewe unamtuma mtoto akanunue nyanya ili akirudi na chenchi ndio Jumapili nimekujia naleta. Maanake huyu mtoto akikutana na watoto wenzake wakacheza mchezo wowote ule, hela ikapotea, atapigwa kipigo cha mbwa koko. Kwa nini? Wewe hujui ile hela ni sadaka. Ah, ile hela haikuwa sadaka, ile ilikuwa ni chenchi. Mwambie jirani yako, tofautisha chenchi na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tabia nyingine ya kuepuka inayopoteza pesa, utovu mwingine wa nidhamu kwenye pesa, epuka kutembea na fedha taslimu bila bajeti. Geukia jirani yako, muulize una shilingi ngapi mfukoni? Kuna mtu anajua kabisa anaenda Moshi, nauli shilingi ngapi kwenda Moshi? Naam, 1000, si ndio? Kwenda na kurudi, kula 3000, fanya 5000, si ndio? Jumla shilingi ngapi? 7,000. Weka na kadharura kidogo, umekutana na shemeji bahati mbaya wakati unakula, na yeye akaagiza 10,000, si ndio? Fanya dharura tahadhari, sawa? Dharura tahadhari.
Daraja limekatika, bodaboda tu ndo zinapita. Hautafika nyumbani kwako, si lazima ufike. Haya, na dharura shilingi ngapi? Jumla shilingi ngapi? 15,000, si ndio? Haya basi. Tuseme wewe una madharura mengi, wewe ni bwana madharura, weka 20. Si ndio? Lakini unakutana sasa na rafiki yangu Tumsifu, katoka zake kwenye huduma na anatembea zake na 100,000 kwenye pochi ili vimbe vimbe, si ndio? Yuko nayo mjini. Ana matumizi nayo? Hapana. Ana kazi nayo? Hapana. Lakini iko tu pesa taslimu kwenye pochi yako mama. Muulize jirani yako, hiyo hela kwenye pochi ya kazi gani? Epuka kutembea na hela taslimu isiyo na bajeti. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kumbuka kitu kimoja, kununua chochote, unaweza ukanunua chochote kwa tamaa, kwa sababu si hela ipo. Halo? Akina mama, Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio pale unaenda dukani kununua vocha. Kununua nini? Vocha. Wakati unanunua vocha, ile roho ya kimaskini inakwambia angalia juu. Unapoangalia juu, unaona kitenge cha wax. Ulienda kununua nini? Vocha. Na kwa mbali unasikia wimbo wa Rose Muhando kutoka kwenye wax. Nibebe, nibebe, nichukue unibebe, kwa fundi wako niwe salama. Unaanza kile kitenge shinga, na inatajwa hela ambayo unayo mfuko. Umenunua hujanunua? Swali, unanunuaga kwa sababu umepanga au kwa sababu hela ipo, au unanunuaga kwa sababu umekutana nacho? Muulize jirani yako, umeanza kujua matatizo yako mpaka hapo? Sio ufahari kutembea na pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, pesa unayotembea nayo bila kuiwekea mipango, mara nyingi utaitumia bila kutarajia. Halo? Shoo, nikwambie, hivi unaweza kaamini juzi nilikuwa na laki, sasa hivi sina hata 5,000. Alikuwa anatembea nayo. Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, utovu mwingine wa nidhamu. Epuka kuahidi michango kwa kujilinganisha na wengine. Halo, mpo kwenye kikao cha send off, mama mchungaji pale na uji lake sijui hivi, akasema familia mchungaji Kristo tuandikie 500,000. Na wewe mama Shileningwa, na mimi niandikie hivyo hivyo. Kuna huyo mama hapa ndani kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niandikie hivyo hivyo. Una uwezo nayo. Kumbe mama mchungaji akitoka kuahidi, anajua atamkamata Beni, atamkamata Ndosa, atamkamata sijui nani. Ase, jamani kuna send off huku nimeahidi 500,000. Sasa wewe kina nani watakushika mkono? Mama Mushi. Bwana Yesu asifiwe. Usiahidi michango kwa kujilinganisha na kila mbuzi ale kwa urefu wa. Mwambie jirani yako jijue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine, usikubali wala kulazimishwa kukopa vitu. Usikubali wala kulazimishwa kufanyeje? Hapa wanaume tumepona, wanaume hoye. Shida ni hawa mama zetu na dada zetu. Hawa wanakopeshwaga kwa kulazimishwa vitenge, vyombo, mawigi na nini tena, viatu. Unaona mchungaji wanasema wenyewe. Unapewa kwanza ujaribishe. Unajaribisha, unasema hey, kimekukaa.
Kwani unauzaje? Ah, hicho kama unanipa hapa hapa 10,000, ila kama unanipa mwisho wa mwezi 10,000 na unasikia mchungaji? Wanaume hapa tumepona, wanaume oye. Mwanaume mpaka umlazimishe. Ndio maana wengi tuna mashati tulionunua mwaka 2018 hapa na tumeyavaa leo na tumependeza. Lakini muangalie huyo mama jirani yako, au sio mzee? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Okay. Utovu mwingine wa nidhamu ni kutokuwa na kiwango maalum cha kusaidia watu. Kiwango maalum cha kusaidia nini? Ni muhimu ukajulikana. Mimi kuna mtu najua sasa hivi hapa nikimwambia I say nina harusi ya mdogo wangu, yaani najua na kiwango atakachotoa. Kwa nini? Nimekutana naye maeneo mengi, najua kiwango chake. Sasa ni muhimu na wewe ukajua kabisa mimi kwenye send off ya ndugu wa karibu nitachangiaga shilingi fulani, na kwenye zile zingine za majirani nitachangia shilingi fulani. Ni muhimu ukajua kiwango chako, ili hata mimi nikija kukukopa usinikopeshe zaidi ya kile kiwango chako cha kusaidia watu. Kwa nini? Ili nisipokulipa. Hello? Maana hamna changamoto kama kumkopesha mpendwa. Mtanilipa lini? Mungu aki. Kwa hiyo nisipokupa ujue Mungu bado haja. Zaidi anakupa na mzigo wa maombi, anakuambia ila niombee, tuombeane. Nakumbuka kabisa deni lako mama nani, ila tufanyeje? Tuombeane. Wapendwa wewe, Bwana Yesu asifiwe. Uwe na kiwango maalum cha kusaidia. Kama kiwango chako cha kusaidia ni shilingi 50,000, hata nikija nataka kukukopa shilingi 200,000, sasa I say niko vibaya. Lakini kama ile 50 ya kusaidiaga ipo, unasema lakini ngoja nikukopeshe 50 wakati unaendelea kutafuta iliyo baki. Kwa sababu gani? Kwenye hicho kiwango hata usiponilipa siumii. Na bii yake, usikopeshe mtu kiasi kuliko kiwango unachoweza kuvumilia kutapeliwa. Kama unajua nikipita na milioni yako utaumia sana, usinikopeshe. Mwambie jirani yako usinikopeshe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kingine, acha kuiga matumizi. Mwambie jirani yako usiniige. Hahitaji maelezo. Kingine, acha kutangaza au kuambia watu kipato chako. Acha kuambia watu nini wapendwa? Kwa sababu gani? Utakaribisha wakukope kulingana na kipato, wakutapeli kulingana na kipato, wakupeleke kwenye maeneo fulani fulani kulingana na kipato. Kama unapokea milioni, kama ni lazima sana kuwaambia, waambie unapokea. Sikufundishi uongo, nakufundisha nidhamu. Kwanza ni umbea gani kwambia, unajua mimi mshahara wangu sasa hivi, yani mshahara wangu muda mrefu sana hujapanda. Yani huwezi amini, yani tokea mwaka 2020, yani napokea hiyo hiyo 400,000 hiyo. Ya nini unatangaza? Mwambie jirani yako kuwa na siri basi. Hapo kingine, acha kununua kila unachokiona. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Acha kununua kila unacho nini? Kiona. Okay, tunaenda kumalizia. Okay, mambo ya kuzingatia sasa unapoanza kuijenga nidhamu ya fedha. Namba 1 ni toba. Sema toba. Fanya toba kwa ajili ya matumizi yote mabaya ya fedha uliyowahi kuyafanya. Hello? Ambayo yakasababisha mbingu ikaondoa neema ya kifedha juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kanuni mojawapo nimeiandika kwenye kitabu changu. Kanuni mojawapo iko hivi: kuku anayeharibu mayai huwa anatamishiwa tena, huwa ataachwa atage, lakini mayai yake atanyang'anywa, atapewa kuku anayeatamia. Muulize jirani yako, mayai yako yapo au yameshanyang'anywa yamepewa wengine? Kwa sababu mojawapo ya siri ya kifedha kisaikolojia, kwenye psychology of money, Fedha siku zote zinatoka kwenye mikono ya watu wasiojua kuitumia ipasavyo na inaenda kwenye mikono ya watu wanaojua kuitumia ipasavyo. Pesa siku zote iko safarini kwenda kwenye mikono ya watu wanaojua kutumia vizuri. Kuna mtu anajiulizaga swali, yani mimi sijui hela zangu zinaendaga wapi? Hela zako zinatokaga kwako, zinakujaga kwa wenye akili ya kuzitumia. Halo? Zikikutana mwisho wa mwezi kwenye akaunti yako zinaulizana, jamani hapa tulipofika ni salama? Sasa, hapa hakuna usalama wote. Sasa hivi tunapigwa kwenye kitimoto, tunapigwa kwenye nini? Yaani hatuko salama. Kwa hiyo na zenyewe zinatoka kwenda kwenye mikono salama. Muulize jirani yako, mikono yako ni salama? Mwana mpotevu alipogundua kwamba amekosea, akatubu, akasamehewa. Haleluya, haleluya. Na Biblia inatuambia afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kingine, kabili udhaifu wako. Mwambie jirani yako, kabili udhaifu wako. Ni muhimu ukajua udhaifu wako kwenye hela ni nini. Halo? Mwingine udhaifu wake hawezi kukaa na hela. Mtu mmoja alienda alinunua friji na akawa anajiuliza sana watu wanawezaje kuweka soda kwenye friji na juisi. Akaamua naye ajaribu, akaenda akanunua takeaway zake 7 akaziweka kwenye friji. Baadaye akasema nimeshindwa kutoka nyumbani maana kila nikikumbuka kuna soda kwenye friji najisikia kufungua tu na kunywa. Jua udhaifu wako. Kuna mwingine hawezi kukaa na hela. Halo? Mwingine udhaifu wake ni kukopa kopa. Yaani akishasikia kuna, yaani yeye udhaifu wake ni kukopa kopa. Mwekee mkono kichwani jirani yako, mwambie hilo ni pepo likutoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jua pesa zako zinapotea kwenye nini. Halafu kabili huo udhaifu wako. Kama unajua mimi udhaifu wangu ni kutembea na keshi, yaani nikitoka na laki nyumbani, nikitoka na 50,000 nyumbani, nitarudi sina, basi usitoke nayo. Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Weka malengo yenye utafiti. Mwambie jirani yako weka malengo lakini fanya utafiti. Usikurupuke kufanya biashara au mradi. Halo. Weka malengo na mkakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Fanya tathmini binafsi ujue fedha zako zinapoteleaga wapi, zinaishiaga wapi. Jua vyanzo vyako vya mapato, alafu tengeneza vyanzo vipya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kingine hiki hapa, usile mbegu, wekeza. Mwambie jirani yako wekeza. Shida yetu tukipata hela tunaila yote mpaka tunahakikisha ime. Punga mkono wako kama mshahara wako huo unakutana na mshahara mwingine, na mchungaji wako anakuona, na mchungaji waangalie watu wako. Mwambie jirani yako usile mbegu. Weka hifadhi sehemu kwa ajili ya kuzalisha. Okay, naomba niwasaidie watu fulani ambao wao hawawezi kukaa na hela. Hawawezi kukaa na hela. Kwao imeshakuwa shida, si ndio? Jifunze kuweka hela kwenye vitu visivyopungua thamani. Mfano, mwezi kuanzia wa 11 12, ndafu mwaka
jana zimeuzwa mpaka shilingi 420,000, si ndio? Lakini kama unajua wewe huwezi kukaa na hela, Mwalimu Ayman pale hujui kukaa na hela, huwezi kukaa na hela, tumsifu, huwezi kukaa na hela, mama nani, huwezi kukaa na hela. Hiyo hela nenda kanunulie labda kimbuzi kidogo.